Hello, hello guys, once again ni Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, stroke subscribe. Ya, tunashukuru Mungu kwa uhai na mahali ametufikisha siku ya leo, kwa kutupea afya na mahali ametufikisha. Ni siku njema, hata weather iko sawa. Napenda kusema hivyo kwa sababu wakati weather ina balance, at least our body temperature pia ina maintain mzuri. So I'm standing here not a very happy man. I'm not a very happy man at all. Mambo yenye imenikumba sio mambo ya kufurahisha. Usiku mimi sijalala kwa sababu ya uchungu yenye niko nayo kwa roho yangu. Niko na uchungu sana that I did everything for that stupid woman na ana decide kuni pay back kama asanti ya mapunda ndo hii nakwanga mateke, na imeniuma usiku mzima. Sometimes I don't cry, but I had to pour some tears because that woman ameniingiza katika, like, ameniweka uchungu kwa roho yangu sana, na nimekuwa nikinyamazia to an extent that it has been hitting me, lakini nimenyamazia sana. That stupid woman ni Felista. I had to do everything ndo atoke hospitali, yet sikuwa najua ako na mpango yenye amenipangia. Like, I don't understand women of today. Kuna mambo mingi yenye nimeficha about huyu Felista. Mi si mtu wa kutangaza mtu ati huyu ananifanyia, huyu ananifanyia hii, hii, hii. No. I was not born to, like, sio tabia yangu kutangaza tangaza mtu. But this woman ameniingiza, I've been like, I've come across a lot of pain kwa maisha yangu. But this woman, mambo mingi yenye nimeficha sana kwa roho about this lady, nimemfunikia mambo mingi, amenitendea mambo mingi za uchungu sana. Na whatever she did to me yesterday, it was something yenye sasa imebeat all the pains amenicause kwa hii maisha, to an extent yenye analeta, sijui mtu anaambiwa anaitwa Bridget, sijui Bridget, sijui ni Bridget. Mtu amekosa hata jina, anapewa jina ya mwanamke Bridget. Ama Bridget ndio form ya Bridget, sijui Bridget. I don't care about nini. All I want ni anirudishie vitu zangu. She knows what she has. Kwa sababu it pains me a lot. Ama si ati najisifu, but I'm a very good man in terms of loving a woman. Na amenitendea mengi yenye nimejaribu ku keep calm, keep calm, keep calm until it, yani I try my best, but it has reached to a point yenye it's high time. Afadhali tuende, hata kama nitauza nini, hata kama nitauza bolingo yangu, I get a lawyer to sign divorce papers, we all part ways, kila mtu aende njia yake. But before that, she has to give me my properties. She knows what she took from me, ndo mnaona maisha yangu imezorota hivi. I had a good life. I used to sell cars, na umekaniki yangu, natengeneza magari nauza. I was living a good life until this stupid woman came into my life. She has ruined my life. To an extent hata underwear ya 10 bob ni shida. Nilikuwa naishi maisha mzuri. Na kwa kweli nimeamini kuna wanawake wanakujanga tu kuharibia mtu maisha. I never believed in that.
And people don't believe in me. Wakati na share na mtu story namwambia, hey, yenyewe bibi yangu ako hivi hivi, na hata si bibi yangu, hata she doesn't deserve to be called my wife. Hey, ako hivi. Hata my friends walikuwa tunaishingi nao ploti moja, naambia bibi yangu ananifanyia hivi hivi. Mtu anasema, wewe ndio mwenye makosa. And then naenda kwa pastor pia namwambia, manzee pastor, iko hivi, bibi ako hivi hivi, bado tu naambiwa tu vumilia, vumilia, vumilia. Bana guys, nimejaribu kuvumilia. Na the more nazidi kuvumilia ndo the more roho yangu inazidi kuharibika. Mimi ndo naumia. Nilikuwa na konda. I was pondering to death. Because of this lady. Kama ni mapenzi nilimpatia mapenzi ya kweli, because I know myself. Once I love, I love for real. Because I know the pains yenye mwanamke anaweza pitia na mwanaume. I have seen it with my mother. Mliona my dad ni mtu ako na mabibi huku, mabibi huku, mabibi east, mabibi west. Mamangu alikuwa analia daily. Daily, daily analia hapo when namuona. Because mwanaume amemheartbreak, alipatia huyu mwanaume mapenzi yote ya roho yake. All the love that that man wanted. Because my mom is a very loving woman. My mom ni mwenye hata babangu alikuwa anaingia hadi anapiga magoti kumkaribisha. Nguo anapiga pasi, chakula na, hata sisi hatukuwa tunaweza pikiwa kwanza. Alikuwa na have kupikia baba yetu ndio sisi akuja atupikie chakula yetu. Unaona? Because she showed respect to my dad. But my dad, unaona, she tampered with my mom's heart. Sasa mamangu anaishi na yani hata sijui hata ile ni ulcers, High blood pressure juu ya hizo pressure yenye babangu alimpitisha. Now hiyo imenifuata. This woman, this useless woman by the name Felista amenionyesha mambo mengi sana. Na nimenyamaza. I've been keeping quiet it and every time. I want to divorce this woman, but before I divorce her, I want her to give me back my properties. Msinione hivi, this is not my life. I was a very good mechanic. Hata si hata was, I'm also a very good mechanic. I was living a good life. Nilikuwa naweza enda nachukua gari yenye imelala mahali natengeneza na nauza pesa mzuri. Na nakuja na nampatia chakula mzuri na maisha mzuri. Until this woman messed my life. Saa hii ndio gari yao ndio ile wamepark pale. The stupid people wako hapo. Wamekuja date gani hii? Hii ni date ama kukuja kuanika maukumbafu? It is very sad, by the way. I had to follow them mpaka hapo. Na kuna mwanaume alikuwa na textingi Felista na wanakula na yeye my properties. They were eating my properties. Na nashuku ni huyo mwanaume huyo sijui Bridget. It pains me a lot. It pains me. Hata rent sijalipa. Reason being hiyo pesa ilikuwa ninamsaidia yeye. Asaidike. Right now amenifichia hadi mtoto. Inaniuma roho yangu sana. It is putting me into more and more depression. It is real, yani inaniumiza roho sana. Na nilihave kumfuata. I just want her to sign the divorce papers. Because I have tried communicating to 2 or 3 people, wameniambia she has to sign the divorce paper. Please, assign tu. Na Mungu anisaidie nimalizane na huyu mwanamke. I rather have a woman mwenye ananipenda. Mwanamke mwenye anani understand. Si mwanamke ananidharau. I just want to have a good woman. Na nitapata, I know out here wanawake wazuri wako. And I know I will get a good woman. These people ndio hizi manugu. Ndio hizi. Walikuwa wameanza vita. I cannot fight that man because niko na chuma kwa meno. Jana alinipiga ngumi ya mdomo. I had to head back to the hospital. Daktari akaniambia ni avoid vita. Juu aliniambia ni avoid vita because hizi chuma hizi Eh? Zikigongwa naweza poteza meno zote. So I'm not going to war these stupid people sitting over there. Wameanza vita, nikasema no, I have to shoot. Oh, kamera, toa hizi makamera hapa sijui ni no. Nikasema I have to shoot. Lazima yaonekane. That's it. Kwanza tuende. Kuna kitu ati sijui nini. We have to head back there. Ngoja nichukue nini hapa. Niwekee hii. Lazima nini hapa. Anirudishie tu vitu zangu. It pains me. I'm in tears. I'm in really terrible tears. Inaniuma. Inaniuma. Sana. Nimerudi tena.
Na ni nini imekuleta wewe tena?
Wewe hata siongei na wewe.
Uongei na mimi na umenipata hapa.
Wewe sitaki mambo yako.
Eh?
Sitaki mambo yako.
Ni nini shida?
Sijui unaitwa Bridget.
Mtu hawezi kaa na
Umeitwa Bridget.
Babe,
mpoa yake tu.
Sijui ni Brijo.
si utulie tusikie anaongea nini. Juu mimi hata nashangaa na huyu mwanamke.
Fanya tu hivi.
Unatufuata popote tuendapo.
Felista, sitaki mambo mingi.
Hata mimi pia sitaki mama. Mimi sijakufuata mahali ume.
Nirudishie tu vitu zangu tuachane na wewe kabisa.
Eh,
Vitu gani uko nazo wewe?
Wewe wacha kuongea na mimi.
Mark,
Watu
Wacha tu kuongea na mimi.
unakuanga kwa akili zako tu normal. Unakuanga tu kwa akili zako vizuri. Akili yako iko sawa.
Fanya hivi. Fanya tu hivi.
Sasa babe, surely tumekaa tu tunapiga story yetu.
Stori yetu.
Mtu hawezi kaa tu na mpoa wake atulie.
Fanya hivi.
Wewe unatufuatilia juu ya nini?
Fanya tu hivi.
Na kwanza amejuaje tuko
Please bring
I
hapa?
back my properties.
told you I have nothing to do with you. Ni nini tena?
Nipatie tu.
You've heard her. Umemsikia?
My friend, shut up.
I'm not your friend. Usiniite my friend.
Shut up. Tafadhali, sitaki mambo yako.
Ati shut up. Tangu lini ukajua kizungu wewe?
Sasa hapa ndio mahali unaita date.
We, hii area ukipiga uchunguzi, huoni kila mtu akona mpoa wake. Wewe kazi yako ni kurandaranda tu, ndio unajua.
Fanya hivi.
Kazi yako tu ni kurandaranda tu, kutafuta tu mdomo ya umbea, mwanaume na udaku.
Enda umenipitisha kwa mambo mingi. Umenipitisha kwa mambo mingi we mwanamke.
Na bado baba.
Tafadhali.
Nilishakwambia I have nothing to do with you. Hmm?
Tafadhali fanya tu hivi.
Unasikia?
Go give me back my properties.
Endelea
Babe, properties gani anataka?
My friend,
nikupatie microphone upige na nduri. Wacha nikwambie.
give me back my properties.
I'll not give you those things back kwa sababu hiyo inalipia ile time ulikuwa unanidinya kwa kitanda yako. Juu hakuna kitu
Fanya hivi. Na tabia yako mbaya na maongeo yako chafu chafu, twende I want you to go to una sign divorce papers, tuachane na wewe, unirudishie mali zangu.
Mark, hakuna kitu nitakupea, hakuna kitu I will not. Utanivuta na kamba na sitaenda. Acha nikwambie.
Cameraman,
Wacha kuita cameraman. Kwani cameraman anakuanga bibi yako?
this stupid woman, sababu sitaki kupiga hii ng'ombe.
Usijaribu kuniita stupid.
Hii ng'ombe niliigonga,
Ng'ombe gani?
Imagine you are calling me stupid.
ukaenda ukanifunga na P3 juu uliniweka pressure.
Unajua nikisimama hapo utanipandisha hasira za bure. Nikisimama tu hapa, acha nikwambie, na nitazidi kukufunga juu wewe ni shenzi type.
Ukanifunga for 6 months, hiyo uchungu sitaisahau. And then ukanifunga, ukanibadilishia kila kitu kwa jina yako.
Kwa sababu gani?
Nyoka, hii ni nyoka hii.
Wacha niendelee kukua hata inaitwa serpent.
My land you have to, lazima utarudisha, na nakwambia lazima irudi.
Mark, Mark, wacha nikwambie hakuna kitu nitakupea.
Mali yangu ndo
Everything.
Baby nani?
unakulanga na hii kumbafu.
Unaona?
Mali yangu ndo
Baby nani?
Acha
unakumanga na hii kumbafu.
Ni nini huyu anataka?
nikwambie babe, unaona nini? Hiyo mali yote nilichukua nikabadilisha jina yangu na mtoto.
Go give me back my land. Go give me back my properties.
Kwa sababu gani? Huyu mwanaume ni brukenge kabisa. Hana mbele wala nyuma. Kwa hivyo haufai hata kukua hata na kitu kimoja.
Fanya hivi.
That's why nilichange all things.
Twende tu ulinigeuzia kila kitu ya nimenyamazanga, usijaribu kunishika.
Juu hata unishughulikii. Mark, hakuna vitu venye nitakugeuzia hata kidogo. What I did is final. Unasikia?
Nirudishie vitu zangu.
Hizo vitu zote hadi ile gari yenye unaonanga, hiyo gari ni yako na
Mimi nimekuja kutulia na bebe wangu, umetokea. Sijui
Fanya hivi.
nilichange everything
umetokea wapi.
Na nilipata
tukachange hadi rangi yake.
kwa simu yako ulikuwa unaongea na kumbe ilikuwanga ni huyu. Huyu ndo anakula vitu zangu.
And then
Fanya hivi. Tunaenda to sign divorce papers.
Vitu zako gani? Uko na kitu?
Look at
We go and
Uko na kitu ya kukula?
this man.
sign divorce papers.
Look at this man, babe. Surely. Ati yako na what thing do you have?
Do you own anything?
Nimefichanga mambo mingi juu yako.
Endelea kuficha juu yangu, lakini mimi nitaziweka wazi. Nimetoa kila kitu kwa jina yako, hakuna kitu nabaki nayo.
Lazima urudishe. You are the reason as to why sahi hata shilingi 10 siwezi pa.
Hakuna vitu nitarudisha.
I had a very good job.
Kuwa tajiri, kuwa
Wewe
Then what happened?
maskini, none of my business.
hii gari si ile yangu.
Juu ukiwa tajiri haunisaidii.
Kwa sababu nashuku
Ukiwa nini maskini haunisaidii, ni mimi everything surely. Hadi imagine mtu landlord ananipigia simu.
everything, na nilikuwa nafanya kila kitu ndo ukule. Nilikuwa ninafanya kila kitu.
Babe, unakumbuka simu yenye nilireceive jana?
Nakumbuka.
Ukaenda ukanifunga.
Ati, oh Felista, kwa nini Mark hataki kulipa rent? Nitawahamisha kwa hii nyumba. Nikamwambia vuruga vitu nje.
Wewe ndio unataka nitupe nje.
Nilimwambia zitoe zote kwa sababu ni akutupe.
O wewe ndio unataka nitupe nje.
Mark, what do you really?
Na sienda chukua hizo vitu.
Na hiyo pesa ndio
Ni vitu gani anataka ma?
Are you really a man or wewe ni mwanamke nusu?
nimefanya hadi nikusaidie.
Unisaidie kufanya nini?
Eh? Uko hospitali sikuwa nakusaidia.
Kufanya nini? Wewe unaongea matope wewe.
Wewe pia umekaa hapo unakula mali ya mwanaume mwingine
Babe,
Mali gani?
nilitengeneza.
wacha nikwambie.
Huyu mwanamke nimeficha vitu mingi na sasa
I work, I get my own money.
Huyu
on
Hakuna mali
na ndo manake sahii
money gani?
yetu wewe.
niko hivi.
On money gani?
Ndo manake sahii niko hivi. In fact, nilitoka OC kitambo one week ago. I was just nilikuwa nakupima tu akili nione kama utakuja, but I saw nothing on you. Haukukuja, you didn't respond.
Kwa hivyo ukiwa hospitali ulikuwa una deal na huyu mtu.
So what, Mark?
Huyu ndio mtu ulikuwa unaniambia ati alikuwa anakuchungulia
Imagine
Then where were you?
chungulia.
hiyo one week ulikuwa wapi?
Where ulikuwa wapi hiyo one?
Haukuji hata kuniangalia.
Sikujangi, fanya hivi about OC uko nje.
Ulikuwa unakuja kufanya nini? Na niko nje.
Please, mambo yangu na wewe nataka iishi.
Sasa hii unafurahi unaniona nje, si ndio?
I want you to give me back my properties.
Alikuwa anataka nikufe.
Mtoto umenifichia.
Unasikia?
Na property gani anataka?
Mi hata nashangaa na huyu mwanaume anaongea nini?
Alibadilisha jina zangu zote kwa vitu zake.
Hauna anything.
Alivyonifunga for 6 months, alinipressure nimpige.
Mark, wacha nikwambie mbele ya watu. Wakati nikiishi na wewe, I was everything to you, Mark. Huh?
Everything aje. Mbona unadanganya?
Imagine unabeba mtu mchana, unabeba mtu usiku, unabeba mtu every time.
Mbona unadanganya? That is after umenifunga. Nimeficha mambo mingi, ulinifunga kwa jela ndio nikatoka kama sina anything.
Mark anakuja anaingia kwa Illuminati, anataka kupeleka mtoto wangu nini?
Fanya hivi, fanya hivi,
Anataka kufanya kafara.
Kafara.
fanya hivi, fanya hivi please.
Imagine hata si damu yake.
Nataka tuende ubadilishe hizo vitu kwa jina yangu unirudishie, because tuta involve hadi serikali
Ndio maanake nilimpeleka. Hakuna kitu nitabadilisha. Wewe hata unanipigia kelele.
Mi akwe
hapa.
And we involve.
Illuminati simuogopi.
Tuta involve
Wakati nikibadilisha, I involve serikali.
Don't fear you.
na DNA lazima tufanye. Huwezi ni tunafanya DNA.
Nothing like that, Mark. You have nothing to do DNA. Hauna hata
Sina pesa
Uko na pesa.
pesa.
lakini naweza uza hata tumbo.
Enda uuze hiyo makende yako ufanye nayo DNA.
Nitauza lakini wewe lazima uende chini.
Enda hata kidney ukitaka.
I'm telling you the truth, lazima uende chini.
Ni siwezi.
You are going down, Felista.
Siwezi. Kama unangoja niende chini, ni wewe utajizika ndani ya shimo.
Ngoja uone. You are going down.
Sikudanganyi. Hakuna. Babe, hebu angalia hii kitu.
Usiogope.
You must go
Usiogope.
Si umtandike
down.
Unaenda down aje?
kofi. Ati mimi
Unaenda down.
We pia
nashangaa na huyu.
Juu ako Illuminati.
unafurahia unaendesha vitu za mtu.
Vitu gani?
Ati unaendesha vitu, kwani hii gari
Fanya hivi.
I work, I get my own money, I pay my
si yetu?
Which job do you have?
own rent.
Which job do you have?
Wewe muulize wewe uko na kazi gani?
I have my own business.
I had my own job.
Muulize uko na kazi gani kama bibi uwezi fuata kwa hosi ukapay bill zote atoke.
I had my own job. Hata unajua vizuri
Kazi yake
When
unafunika maneno.
Mark, akili yako
Felista alikuwa kwa OC, wewe
Unafunga maneno.
ilikuwa ni mimi nikufe, si ndio?
ulikuwa wapi?
Unafunga maneno. Sema tu ukweli.
Where were you, man?
Wacha nikwambie, I will not sign divorce papers.
Rudisha tu vitu zangu tafadhali.
I will not return for you any property. Wewe utabaki kuwa hivyo maskini.
Rudisha tu.
Hivi ndio ninakuona.
Nakwambia Felista, lazima uende chini. Hata kama ni lawyer tunatafuta.
Juu kusema ile kweli, imagine hii maisha, hii family haina maisha kabisa. Sister yake juzi alikuwa ananipigia, Felista, umeona Mark, mimi nitajinyonga juu wamekataa kunipeleka shu. Nikamwambia pigia Mark wenye shu nini simu, mimi mwenyewe niko, si nitakusaidia na nini?
Shule. Kama blood yao ndio haizi peleka shule.
Ndawezi saidia. Alafu to make things worse, babe,
Wewe unaongea nini?
Mbona umekuja kutuharibia?
mamake anakuwa mwenda wazimu kule nyumbani. Eh?
Hivyo ndio unaongelea mamangu.
Hata huwezi shughulikia mama Mark na uko ati unaniambia unaishi Nairobi.
Hivyo ndio unaongelea mamangu. Na nani amefanya siwezi provide? Si ni wewe umenyang'anya kila kitu. Tools zangu umeuza. Tools zangu za garage umeuza.
Wakati nikiwa OC, hizo vitu nimeuza kwa sababu gani?
Tools zangu si uliuza? Fanya hivi. Enda urudishe mali yangu.
You are irresponsible man, Mark.
Umenichosha.
I am tired of you.
Umenichosha.
Acha tu nikwambie
She's tired of
Rudisha.
ukweli. Acha nikuwe na huu mpoa
you, man.
Nirudisha.
wangu. Leave me alone with my life na mtoto wangu. I have nothing to do with you.
Give me back my properties. Hiyo land huwezi enda nayo mahali.
Hakuna cha property. Hakuna cha property. Imagine hata ile gari haupati.
Ulinipeleka jela ndio unimalize.
Na mimi wacha nikwambie, nilikwambia wewe na familia yako siwezi kaa na watu kama nyinyi.
Ulinipeleka jela ndio unimalize. Ulinipeleka jela ndio unimalize.
Kwa sababu gani? Acha nikwambie. Siwezi kaa na man mwenye uwezi fikiria.
Why are you disturbing our peace?
Sasa wewe unaongeanga nini wewe?
Si tumekuwa hapa tu na umetoka wapi?
Wewe uwezi fikiria kitu kitu iko mbele.
Yaani ulininyang'anya kila kitu.
Wewe una like wewe una grow ukirudi.
You took away my properties. Nimenyamazanga tu.
Sasa Mark, mimi wacha nikwambie ukweli.
Na nimekatazanga mambo yako na ni kutosikia.
Kwa sababu gani?
Kutosikia.
Kwa sababu gani?
Nataka I want to do away with you.
Kwa sababu gani hukusikia? Kwa sababu gani?
I want to do away with you kabisa.
Endelea kudua with me, but mimi sina anything.
Na vitu zangu ulinibadilishia hadi jina.
I will not give back to you anything.
Justice.
Nimebadilisha kila kitu. Watangazie, chukua microphone ndio hii.
Justice.
Watangazie, watangazie.
Justice lazima. Hata kama ndafanya nini nipate lawyer.
Nilibadilisha. Hakuna.
Vitu zangu lazima unirudishie, tuachane na wewe.
Hakuna, sirudishi. Sirudishi.
You are a bad influence kwa relationship.
Baby, na ni nini uko nayo ya huyu jamaa?
Na wewe ni good influence for nothing.
Hata wewe kitu uko nayo huyu mwanamke atamaliza. Yeah.
Achana na hii kitu.
Huyu mwanamke kama amenimaliza, hata wewe unaingia.
Achana na hii kitu.
Huyu ni wa kukula pesa za watu.
Ati wa kukula.
Yeah.
Nothing useless man. Hata hana, hata ajui hata kuplay, hakuna kitu anajua.
Hata wewe anakuona tu juu uko na pesa, najua.
Kwa bed is doing nothing. Kwa kutafuta tu kazi, eh? Mwanamke na bibi yake akule kwa nyumba is nothing.
Sikuwa na provide. Why are you lying?
Ulikuwa na provide nini?
Why are you lying?
Ulikuwa na provide nini?
Why are you lying?
Kama si kuiba pesa yangu upatie manyashes na mandonya.
Why are you lying?
Wewe.
Mi wewe nimekuweka.
Mbona usiongelee past life before unipeleke jela for 6 months? Mbona uongee hiyo?
Wacha nikwambie.
Eh.
Na mbona alikupeleka jela?
What past life are you talking about?
Si alinipush, nimpiga juu alikuwa na target my properties.
Ndo nikuulize.
You are targeting my properties.
Wacha nikwambie Mark, nitakuingiza ndani na usinifanye nipige kelele.
Hmm? You have to give me back my properties.
Sina.
Hmm.
Unaenda je? Tuende hata kwa chief sahi na wewe.
Bana kamera chief nini?
Eh, tuende kwa chief kwanza.
Chief nini? Hii ni kitu inasolviwa na lawyer.
Hakuna cha lawyer.
Lawyer na anasolve hii maneno.
Kama unangoja lawyer kusolvie, enda ulete lawyer wako kutoka mbinguni, lakini kutoka hii dunia, he will not solve anything.
Umenifukuza ati na cameraman usitoke, wacha leo akupige.
Juu ya nini?
Anasolve. Lazima.
Kama ni mimi nitakaa na wewe tukusolve hiyo issue, then hakuna kitu tutasolve na wewe.
Huyu mwanamke ni sumu. Huu ni sumu.
Acha nikuwe sumu na wewe ukunywe hiyo sumu ikuandame.
We ni sumu.
Wacha nikwambie, mimi nakuambia tu reality.
Tunaenda kufanyia mtoto DNA.
Hakuna cha DNA.
Hata kama nitauza nini, lazima tutaenda.
Acha nikwambie nothing like DNA. Hakuna cha kukurudisha any mali. Hakuna kitu itatoka kwangu tena kikurudia Mark.
Una take advantage juu sina anything, si ndio?
Mimi sina kitu yako.
Juu sina hata shilingi.
Na ukifikiria nita sign divorce paper, none of my business.
Si umemsikia? Hana kitu yako yoyote.
Toa akili yako.
You have to sign. Juu unajua usipo sign utachukua, you have to sign.
Si sign. Si sign.
Tutarudi kwa Attorney General mwenye alitushikanisha.
Do you hear me, Mark? Si sign.
Utasign. I'm telling you, Felista, unaenda chini.
Si sign. Si sign.
Kama naenda kusota hivi maisha yangu, we pia unaisha.
Mark, si sign.
We pia utaisha.
Nimesema nini? Si sign. Si sign kabisa.
You are going down with me.
Si sign.
Sikudanganyi.
Wacha nikwambie wewe umenitesa for long na nimekuwekanga.
Hata we lazima utateseka ufungiwe mlango venye mimi nafungiwa. Mimi nishai kutesa.
Umenitesa. You've ruined my life.
Nishai kutesa.
Sasa kwa nini nikae na wewe?
Mimi.
Ndo manake niliamua kufanya nini?
Mbona unadanganya? Wacha kudanganywa wewe Bridget. Sijui Bridget.
Kuuza hizo vitu na
Mi sitwi Bridget.
Si ndio Bridget, sijui Bridget, Bridget.
nibadilishe hizo vitu ikae kwa jina yangu na mtoto. You, this man amenitesa for long time.
Mimi nimekutesa lini?
Hata mimi nasikia uchungu kama mzazi.
Uchungu, wacha machozi ya nyoka hii.
Hey. Eh, acha ikuwe hata ya mamba.
Eh, machozi ya nyoka. Wacha kujifanya ati oh, I know you.
You know me.
Wakati unataka kubembeleza mtu, hivyo ndo unajifanyanga.
You know me.
I know you very well.
Mimi nilikubembeleza aje?
Hivyo hivyo unajifanyanga mbele ya watu, unajifanya kulia na watu cameraman.
If not you, if not you, mwenye alikuja akanibembeleza tuishi na yeye.
Watu wanamsikizanga yeye.
You ana anything, man ana anything.
Hivi ndo anaongeanga.
Na swali ni wakati alikuwa OC ulikuwa wapi?
Ah, usinishike.
Hiyo ndio swali.
Hivi ndo unaongeanga, alafu watu wanamwamini, ati yeye
Because you know I did everything wakati alikuwa huko.
So mwambie kutoa hata hiyo bili yenye
ndo mzuri.
Eh?
ulilipa OC, aone kama haikutoka kwa kaunti yako.
Gani? Gani?
Huyu mwanaume ni bure kabisa.
Bili yako naweza kulipa. Si nitatangangana na nikulipe.
Mwanaume hakuna kitu unaweza fanya. Mimi hata sijui nikuongeleshe na saidi gani. Hebu toka hapa kwanza uende uangalie mamako.
Mimi.
Anakuwa mwenda wazimu kule nyumbani.
Wewe ndo unamroga.
Ameanza kukua mchizi.
Hivyo ndo unaongelea mamangu wewe.
Ni mamako ni amegeuka kukua nini mwenda wazimu.
Hivyo ndo unaongelea mamangu, mtu alikuwa anakusaidia wewe wakati ukizaa.
Uchizi, imagine akili mwanamke akili yake imeanza kulipuka kwa sababu kijana wake amefanya nini? Aliingia kwa vitu vingine nyuma back then yenye imsaidii. Ulikuwa unataka kupeleka mtoto wangu Illuminati, si ndio?
We, wacha nikwambie, wewe ndo uliniweka hiyo pressure nikaanza kuingia hizi mavitu.
Imefuata familia yako.
Babe, zidi kuomba, zidi kuomba.
Imefuata familia yako. Imagine mi nitaomba usiku na
Aombe nini? Wewe pia wewe
Zidi kuomba babe.
mchana, hata saa hii nitaomba.
utaisha tu kama mimi. Wacha utaona.
Na wacha nikwambie, sister yako pia huyo mwenye anataka kukua chizi atakuwa mwenda wazimu na fuata huyo familia yako yote.
Utaisha tu kama mimi.
Babako pia alishakuwa mwenda wazimu. This family is cursed. Siwezi kaa na wewe.
Na mali yangu
Usinifanye.
What shall you gain uki kill your
jikaze tu hapa,
Siwezi
own soul?
mjinga hii.
fanya na wewe.
Wewe pia unajikaza, simuende.
Kwenda.
Mashetani hizi watanirudishia. They have to get back my properties. Sawa, twende. Nakwambia nitafu.